Dr. Kahyoza, swali la Brexit pengine lina athari gani kwa Uingereza pamoja na Umoja wa Ulaya wenyewe?
Kuna athari kwa kweli kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba kwa Uingereza itakuwa ni jambo kwa kweli gumu kidogo, kwa sababu ukijaribu kuangalia toka mwaka 1930 wakati ule wa vita ya pili, walau kuanzia kwenye kabla ya vita ya pili ya dunia na baada yake, hakujawa na mgogoro mkubwa sana wa kikatiba kama huu uliopo hivi sasa, kama ambao Boris Johnson anajaribu kuibua. Kwa hiyo itakuwa ni kwa kweli ni hatari kubwa kwa maana hiyo, na hii inashinikizwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye Brexit yenyewe. Ukumbuke kwamba mwanamama Gina Miller alijizolea umaarufu sana baada ya kura ile. Alikwenda mahakamani ili wakati bunge litakuwa linajadili wakati wa kuibatilisha au kuweza kuishughulikia ile ibara ya 50 ya Umoja wa Ulaya kuhusu masuala yao, alienda mahakamani na akapeleka kesi kwamba jambo hilo lazima litapita ndani ya bunge, litaidhinishwa, lijadiliwe ndani ya bunge, na akashinda, na ndio ilikuwa chanzo cha bunge kuweza kujadili jambo hili. Theresa May anakuja, I mean Boris Johnson anakuja leo, anakwenda kuondoa hiyo kwa kikatiba ambayo ni sawa, lakini kumbuka tayari kuna sheria na kuna maamuzi ya kimahakama ambayo tayari yalishafanyika. Unaona katika mgogoro mkubwa, na tayari Gina Miller amekwenda mahakamani na kusema kwamba jambo hili haliwezi kufanyika, japo kuna ugumu mkubwa, kwa sababu ni ngumu kwa kweli mageuzi au kufanya mapinduzi ya aina hiyo, kubatilisha au kuyabadilisha maamuzi ya malkia. Sasa hili litakuwa ni tatizo kwa maana hiyo ya kikatiba, lakini tatizo kwa muungano pia. Ukijaribu kuangalia maneno ambayo yanatoka Scotland, na tumemsikia waziri wa kwanza wa Scotland Sturgeon akisema kwamba hapana, kwa kweli hili ni jambo ambalo tunapaswa kuamua sasa, ama tunaingia kwenye giza, na ni aina fulani ya udikteta. Kwa hiyo inaendelea kuimega zaidi. Kwa Umoja wa Ulaya kwenyewe nadhani wao kuna athari, lakini pia kuna fursa ambazo wanaziona katika mgogoro huu. Ukumbuke baada ya kura yenyewe ya matokeo yale, watu wengi ndani ya Umoja wa Ulaya walikuwa wanasema hatuhitaji mtu yeyote kutoka nchini Uingereza kuwa kiongozi katika aina yoyote ile katika ile milinganyo ya utawala katika bunge la Ulaya na maeneo mengine. Lakini utaona baada ya uchaguzi wa bunge la Ulaya, katika kutengeneza zile kamati za bunge la Umoja wa Ulaya, ujue wabunge wa Uingereza wamechaguliwa kuwa viongozi wa bunge wa kamati mbalimbali katika Umoja wa Ulaya, na kile ambacho kwa kweli kiwashangaza wengi, mbunge wa chama cha Lib aliweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uvuvi. Nakumbuka swala la uvuvi liko katika mgogoro huu wa Uingereza kujitoa. Wabunge wengine wameingizwa katika nafasi mbalimbali za sheria, kwa mfano na katiba, masuala ya sheria, masuala ya uhamiaji na masuala ya aina hiyo. Kwa hiyo hili hao wako tayari kuendelea kubaki ndani ya bunge la Umoja wa Ulaya, lakini Boris Johnson anasema kwamba na watu wake wanasema kwamba wataondoka tarehe 30. Hawa ni Waingereza ambao wanawakilisha maslahi ya Waingereza ndani ya bunge hilo. Kwa hiyo kutakuwa na fursa upande mmoja wa Umoja wa Ulaya, lakini kutakuwa na mgogoro mkubwa kwamba hawa watakuwa wanawakilisha watu wa aina gani. Na la mwisho ambalo naliona kama changamoto kwa Umoja wa Ulaya ni itajikuta sasa inasingiziwa zaidi kile ambacho walikuwa wakisema kwamba wanaendesha mambo kiimla hivi, wanakanyaga nchi, hawaangalii mambo ya ndani, hawayatilii mkazo au hawako sensitive na mambo ya ndani ya nchi moja moja. Kwa hiyo akina Boris na wengine wataweza kuwapaka matope kwa kutumia hili kwamba pamoja kwamba tunataka sisi kujiondosha kutumia kila njia ndani ya sheria zetu, lakini bado jambo hili linakuwa ni gumu kwenu. Kwa hiyo ni njia tu ya kutaka